Twenzetu Ujerumani, Bundesliga na yenyewe tukaiangalie huko ambapo waziri wa mambo ya ndani ya Ujerumani Horst Seehofer amesema kuna uwezekano mkubwa ligi hiyo ya Bundesliga kurindima hivi karibuni ndani ya mwezi huu. Tayari vilabu vya Bundesliga vimeanza kurejea mazoezini wakifanya mazoezi katika makundi madogo madogo, ambapo wiki ijayo serikali itatoa mustakabali wa kurejea kwa shughuli za michezo nchini humo. Bodi ya ligi ya Ujerumani DFL wameonyesha shauku kubwa ya kutaka kurejea kwa ligi hiyo mapema iwezekanavyo, wakiwa wamewasilisha mpango wa afya kwenye mechi za Bundesliga ikiwemo kupima afya mara kwa mara kwa wachezaji, lakini pia hakutakuwa na karantini kwa timu nzima endapo mchezaji mmoja atakutwa na virusi vya korona. Sasa huko Ujerumani, hebu tuungane na mwandishi wa habari wa DW Bruce Amani. Bruce Amani, hebu tuambie, shauku imekuwa kubwa sana kwa Ujerumani Bundesliga kurejea. Nchi nyingine wanafikiria walau mwezi wa 6, mwezi wa 7, lakini Ujerumani wanafikiria mwezi wa 5 huu huu. Hebu tuambie maambukizi ya korona kiujumla yakoje kiasi kwamba Bundesliga wanashawishika kurejea mapema uwanjani?
Naam, ni kweli kabisa kwamba waziri wa mambo ya ndani na michezo Horst Seehofer ni waziri ambaye ana ushawishi mkubwa sana hapo Ujerumani. Amesema anaunga mkono pendekezo la kurejea msimu wa kandanda katikati ya mwezi huu wa Mei. Hili ni kutokana na hali halisi kwamba kiwango cha maambukizi kimeanza kupungua Ujerumani. Serikali za majimbo zilikuwa zikilegeza taratibu vizuizi vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya kuzuia au kudhibiti maambukizi ya virusi ya korona. Kwa hivyo ni pendekezo ambalo amesema linawezekana, lakini uamuzi wa kurejea Bundesliga utafanywa wiki ijayo tarehe 6, itakuwa ni Jumatano, ambapo mamlaka au maafisa watakutana na kuamua kama watalegeza vizuizi vya kurejesha matukio ya kimichezo hapo nyumbani.
Na vipi mashabiki wa Ujerumani wameridhika, wanaridhia ligi rejee pasina wao kuingia uwanjani? Tunafahamu namna ambavyo mashabiki wanavyopenda mpira hapo Ujerumani.
Umesema kweli kabisa, hapa utamaduni wa kandanda umekita mizizi na mashabiki wanapenda sana mpira, na hapo awali walikuwa wamepinga kabisa wazo la mechi kuchezwa la mashabiki viwanjani, lakini kutokana na hali hakuna chaguo jingine, ni kukubali tu kwamba wafuatilie kwa televisheni.
Ni kiasi gani kinakadiriwa kupotea endapo mechi zitachezwa pasina mashabiki?
Naam, kwa kweli kandanda la hapo Ujerumani naweza kusema ni sekta ambayo ina hela nyingi sana na inakadiriwa kwamba kama mechi hizi 8 zilizobaki msimu huu kumalizika hazitachezwa, basi ligi ya Bundesliga inaweza ikapoteza euro milioni 770. Hizi ni fedha za tiketi, matangazo ya televisheni, matangazo ya kibiashara. Kwa hivyo ni mambo ambayo wadau wa kandanda wamekuwa wakisisitiza kwamba lazima wafanye juu chini msimu urejee angalau hata kama ni mechi katika viwanja vitupu.
German Football League kwa maana ya bodi ya ligi ya Ujerumani imewasilisha serikalini mpango wa afya kwenye kila mechi ikiwemo kupima afya wachezaji kila baada ya muda, lakini wamesema kwamba mchezaji atakayegundulika kuwa na COVID-19 haitawalazimu timu nzima kwenda karantini.
Naam.
Kwa nini wameamua hivyo? Tunafahamu kwenye kikundi cha watu ambapo mmojawapo ameathirika, basi wanachukuliwa wote wale wanawekwa karantini. Kwa nini wao wamesema kwenye timu atakayeathirika ataondolewa yeye tu na hawa wengine wataendelea na shughuli pasina kuwekwa karantini? Kwa nini hiyo, Bruce Amani?
Swala ambalo umegusia hapo la kitisho cha maambukizi ni kwamba kama mmoja wachezaji atagundulika kuwa na dalili za COVID-19, basi itabidi atengwe mwenyewe, kwa sababu hawataki kuvuruga tena kikosi kizima. Sasa inabidi ni mchezaji mwenyewe awe katika karantini peke yake ili kuepusha kitisho kwa wachezaji wengine waweze kuendelea na mechi, kwa sababu kama kikosi kizima kitapatikana na maambukizi, basi tena itakuwa imevuruga zaidi matumaini yenyewe ya kumaliza msimu.